We, nyi machali upendelea kutembelea mademo ovyo ovyo bila invitation. Kwani nyi huenda kusoma mita? Ah, leo tuko rada yenu. Leo buda pantambua us. Yes, hii ni BudaBoss Live Malika Kinuka tunakausha ndaspake. Mimi ni anka wako Kaushi. BudaBoss, hapo na mali mupenda kujiachilia venye naifeel. Buda, ladies first mazee, mademo wanapena opinion yao. Maboy wanapata chance ya kukula response. Baracheni niwaambie ukweli. Kuna ka complaint kamenifikia. Kuna wasupo wanadai mazee jo, kuna wanaume wako na kaudande ka kutembelea tu mademo ovyo ovyo. Haujainvitiwa wewe umejitokeza tu. Mazee unapata mwanaume amejileta kwako, ameng'ang'ana na hodi mtu wangu, ukimfungulia unamuuliza, ehe, sema. Hata yeye anakuangalia na kuambia labda wewe niambie. Unashindwa. Kwani wewe ulikaa hapa mimi nikupatie uhondo? Una ufala nini? Dema na muacha mpatie hints. Leo niko na job mob. Chalina ufala zake. Anakusho sister, we nakutambua sana. We ni ule mzii. Hii job mob utaimaliza. Moral. Boss, udresha nakuambia shoot. Jipe shughuli. Enda kule unaishia men. Shida yenu ni nini wanaume men? Kabla mazee nigundue watu watawachomea picha ndio sawa. Faith, wife, stay at home mother, homeschooler and sometimes moonlights as a civil engineer. Juma Brenda, actress, makeup artist and dancer. Pastor Chris Raguar, aka Gwara, Kayole Massive. Makwade Gabriel, wakili msanii. Sudi, aka Sudi, creative and lawyer. Johnston Daniel Jr., aka Stone, lifestyle concierge. Christine Wanjiru, aka Shima Bez, a typical ghetto girl who operates bulldozers, excavators, and graders. Ladies, please just talk to the men. Waambieni ile shida nyi huona. Saa zile mwanaume kazi yake mazee ni kurandaranda kutembelea mademo ovyo ovyo bila invitation. Fungueni roho. Pan bembeleza mtu. Twende kazi.
Unakuja kwangu bila ruhusa? Hii, inaweza kuwa noma.
One, we si chokora.
Yes.
Two, uko na kwako. Three, kama huna kwako uko na kwenyu. So, mbona unakuja kupaka kwangu?
By the kawaida wasekao, whether it's hata kaa si chali, msee tu ako na tabia kaa hizo ya ubo.
Mi bedhea hakuna mtu nimepatia ruhusa ya kuja kwangu, acha boy, hata dem, bila kuniambia. Si niko na simu? Nipigie.
Ni nini hiyo iko kwako yenye hutaki mimi nikuje kwako?
Na pia naweza kuwa niko na sikutaki. Kwa hivyo, mtu asikuje kuje tu kwangu bila kuniambia.
As in msee tu hawezi shinda tu kwako every other time, ako tu free.
We can't have a neutral place, which is not at his place or at my place. But if we have an option of being at his place, fine. Tutaenda. But if you have to come to my place, jua unakujanga ni kama tunaenda job na utarudi kwako.
Tafuta hobby. Hobby haiwezi kukua tu kukaa kwa mtu nini hao ya msee. Find things to do.
Kuna saa mtu uko kwa hao yake, uko tu ndeve solo kwa hao, una feel tu poa. Unatembea kila mahali kwa nyumba yako. Mgeni ametokea tu from nowhere, surely. Ujainvitiwa. Mtu alikuwa anapika ka food kake kapoa. Hey, ushaipika ile siku food yako poa. Mtu amejileta. Utampea ama utamnyima?
Ah, inadepend na wewe.
Na mimi namnyima, hata sitamnyima, sitamfungulia.
Mi sipendi squatters kwangu.
Mko na tabia mbaya sana. Ni hadi unaweza shinda umekuja kwangu Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na wewe hutaki nikuje kwako.
Yeah, 'cause squatters ni wase wanakuja kukaa place Na una expect kui own bila kubuy. So it's the same thing na msee anataka kuja kukula, ha contribute anything, anataka kuja kukaa kwa hao yenye halipi.
I think unafaa kuwa na ile respect, like yes, if you have to come and pay me a visit once in a while, ndio hata visit inakuwa interesting, unaona? But ukikuja kila siku inakuwa ni mazoea.
Kama ni beshte yangu, nipatie heshima na kwangu, si ni kweli? Nipigie, niambie shini aje uko. Niko ama siko. Hata unaweza piga hapo kwa mlango nikwambie siko. Hiyo ni shida yako, we rudi. Hujui nafanya nini surely.
Tafadhali acha kurandaranda, tafuta kazi ufanye. Because at the end of the day, huyu hawa watu unaleta kwako, huyu dem, kutakuwa na watoi after that. They'll need to eat, they'll need to be dressed, they'll need a shelter over their heads. Work hard, provide for them.
Usiendeende kwa mwanamke ovyo ovyo. Tafadhali mpigie simu. Hata kama uko hapo kwa dirisha yake, hata kama umemwona kwa balcony amekwambia yuko. Tafadhali sikia venye umeambiwa, we jipe shughuli. Huwezi jua anafanya nini. Pia kuna shughuli zake.
We. Haya, wanaume jiteteeni.
Kwenda kwa mtu bila invite, hiyo si fiti. But on the other hand, ina depend na relationship yenyu ile mko nao na huo msee.
Kama unajua uko huko mahali na kazi yako ni kumangamanga, unaendaga tu kukaa kwa nyumba ya dem. Ai. Hey, okoka bro.
Ladies, understand a brother if he comes to you for food. Okay? It just shows a little bit of be generous.
Kidogo jo lazima boys kuwe na form. Jo huwezi kuwa unaenda kwa nguna hiyo design.
Huyu boy ako na shida mingi, ako na shida ya akili, kuna shida ya tumbo na dawa ya malaria haiwezi ponesha hiyo. Hiyo ni upuzi imejaa mahali huko juu. So mi naweza ambia oh boy, hapana tambua. Mi sitambui boy mwenye anashinda kilala kwa dem.
And here's the thing, here's the funny thing. Ladies, what you don't understand is if I'm going to come to your place for food and for nothing more, you have every right to ask for me to contribute to your pocket. So that when you're cooking, you're cooking for all of us. You understand? There's just skills that you're given that I don't have.
Na kuna hii level ingine ya ni aje tunapiga form. Si ati kila siku utoke kiumwitu tu shua. Haiwezi. Kuna ile pia ile boundaries na kuna ile respect. But all in all, boys mazee jo msiniangushe. Kutokea tokea hivyo jo. Kwa boy ni sawa jo, si tunaelewana, lakini ati unaenda kwa nguna.
If it's about the food, right? Take care of a brother. You never know. In hosting a man, you could be hosting an angel, like the way Abraham did. You could host God in your presence, and it could lead on to other things. So that's all good.
Especially kama ni dem yako. Madem hupenda mystery, unajua? Onyesha that unajua nakwanga na form. Enda hata ka ulika ubao hapo kwa mall fulani ukachapa selfie utume, at least watu washangae, unajua? At least ulikuwa hapo to rivers na vitu kaa hizo, unajua? Form, unakaa niko uko na form, ndo mtu anaona yenyewe by the way, huyu boy ako na form, so yeye ndo aanze kutafuta. Wewe ni aina gani ya mtu? Unajua lazima ukuwe mtu interesting pia life yako.
Know yourself. Understand your position. Understand where you need to stand. You can't be hanging around a woman all the time. There's something fundamentally wrong with that. If it's about your tummy, understood. If it's because you want to get to know her a little better because you intend to date her, that's all good, right? But all the time, bruh, find a business you're interested in. If it's not a sport, if it's not some kind of art, then get a job. Do something. Make yourself useful. Do not be one who has nothing to do, so much so you need to be found in the presence of a woman.
Haina noma, kama ke na appreciate comments zenu watu wangu, haina deadly. Yangu tu ni kaswali kamoja. Sasa jueni chali umeamua wewe kazi yako ni kutembelea mademo ovyo ovyo bila invitation. Tuseme wewe ni kama dudu manyoya. Kigunyo. Haina deadly. The same way kigunyo kinawasha, ikitembelea mtu, ndio venye kuna watu unawasha ukiwatembelea bila mpango. At Freddy BudaBoss. Wacha nikatembeleane. USSSSTAKEONA!